Analia hapa, ujue kwake ni kubaya.
Amina.
Saa hiyo ukiambia mama kanisa, Mungu alisema ufunge siku 3, atasema bwana yake ni mkali, atasema hana kitu ya kukula, atasema biashara yake, atakaa hapa. Pastor alisema kifo inakuja, nikae hapa kifo isikuje. Sasa Yona anakaa ndani ya kanisa, amepata mapigo nyumbani, amepata mapigo kwa biashara, amepata mapigo kwa watoto. Yona anakimbilia kanisani.
Kishapata mapigo ndio anakimbia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hizo ni roho ngapi? Hizo ni roho ngapi? Ziko wapi?
Kanisa.
Ziko wapi?
Amina. Eh.
Ukiona mama kanisa chenye kinamleta unasikia tu kwa ushuhuda. Yeye waje ndo kabile. Pastor na khole hurie.
Lakini akiwa sawa kuja.
Baada kwa bacheni bachabo ikwe. Pastor ni bana bacheni findishe. Kulala baadaye. Kulala baadaye. Abacheni bechere. Baada ya ng'ombe halala. Kana sisi leo ta pastor. Sisi leo wewe. Wewe.
Wewe. Amina.
Wakati unachukua roho ya Yona, unaleta mapigo kwa watu wengine, hata kutarajia mapigo. Maana wakati meli na yumba yumba, hela za watu zinatupwa baharini, mali ya watu inazamishwa baharini kwa sababu ya Yona. Yona anayekaa ndani ya kanisa inastahili aanguke. Sema amen.
Amina.
Gusa huyo Yona, mwambie mapigo bado.
Ona mapigo iko.
Ambia Yona mapigo bado. Unajifanya umelala, utaamushwa.
Hautaamuka. Amina. Mwenye ndani.
Unajifanya leo ni siku ya pasta, sioni kanisani, utaamushwa. Unajifanya leo ni harambee unalala, utaamushwa. Wewe Yona utaamushwa. Baharini utaamushwa. Kwa madhabahu utaamushwa.
Ah ah, Yona buha.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha kujidanganya. Saa zile shida zimekupata unakimbia kanisani. Mungu anaanzia penye ulianzia. Mungu hataruka venye unaruka hivyo. Amen. Shika jirani yako mkono. Mwambie Yona, usipeleke watu wengine hasara.
Eh. Amina.
Yona akienda matanga kwao, ako na fare.
Eh.
Yona akienda kwa harusi, ako na fare. Lakini akienda mkutano wa Jehova, Yona hana fare. Lakini ya kwenda Nineve ako nayo.
Eh, ya kupanda meli, ya kupanda boli.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie unatoroka evangelist. Unatoroka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia yeye Yona Mungu anakuona. Ambia Yona Mungu anakuona. Hiyo sala yako mimi ndio niko na kifungu yake leo hapa. Soma maandiko. Mimi nitaombea biashara yako iamke tena. Mimi nimesimama hapa. Sema.
Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao,
Hao watu walikuwa ni kama wananung'unika.
wakinena maovu masikioni mwa Bwana.
Wakanena maovu masikioni wa Mungu.
Bwana aliposikia hayo,
Na Mungu aliposikia maneno yenu, yaani hasira za Mungu ziliwaka kwa ndoa zenu,
hasira zake zikawaka, na kama moto wa Bwana ukawaka kati yao.
na moto wa Mungu